Nabi apata tiba ya Diarra. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amewataka wachezaji wake kupunguza makosa golini kwao yatakayowasababishia madhara ya kufungwa. Hiyo ni baada ya baadhi ya mashabiki kulalamikia kipa wao Djigui Diarra kufungwa mabao mawili ya faulo zilizotokea nje kidogo ya 18 wakati Yanga ilipovana na Azam FC Jumatano kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kesho Yanga inatarajiwa kujitupa kwenye uwanja wa Azam Complex Mbagala nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kuvaana na Zalan FC ya nchini Sudan Kusini katika mchezo wa hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Akizungumza na Champion, Nabi alisema kikubwa atakachokifanya ni kuwapa mbinu maalum wachezaji wake wote zitakazowawezesha kupunguza mipira ya kutenga, yaani set pieces nje ya 18. Nabi alisema kuwa katika mchezo wa ligi dhidi ya Azam FC mipira ya kutenga ndiyo iliyosababishia kuruhusu mabao hayo golini kwao ambayo ni faulo na kona. Aliongeza kuwa katika siku hizi mbili, yaani jana Alhamisi na leo Ijumaa, zinatosha kwake kufanya uboreshaji wa kikosi chake ili makosa hayo yasijitokeze atakapovaana na Zalan. Na nukuu alichokizungumza: mchezo wetu wa ligi ni wa mwisho dhidi ya Azam umenifanya kujua upungufu wa timu yangu kabla ya mchezo wa hatua ya awali wa ligi ya mabingwa Afrika tutakaocheza dhidi ya Zalan FC. Na nukuu alichokizungumza: kikubwa sitaki kuona makosa hayo yakijirudia wakati tukienda kucheza mchezo wetu huo dhidi ya Zalan ambao ni muhimu kupata matokeo mazuri, alisema Nasreddine Nabi. Nikushukuru sana mdau wetu wa kimichezo kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata update zaidi za kimichezo.